Tupo msibani kwa mzee Jengua, mzee wetu ambaye amefariki siku ya leo kwa maradhi ya presha kama tulivyoambiwa. Mbele yako tuko na dada wa mzee Jengua, tutaenda kujua mambo mengi sana kutoka kwake. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, pole na matatizo.
Asante, nanyi pole kwa safari.
Asante. Tumepata taarifa kwamba wewe ni dada wa marehemu. Tunataka umzungumzie kiufupi marehemu alivyokuwa anaumwa mpaka kufikia umauti wake, ilikuweje?
Sawa sawa, mimi ni dada wa marehemu, ni mtoto wa shangazi yake, yaani mjomba na shangazi. Naona. Kwa hiyo huyu alitoka, tulivyoambiwa kwamba alienda kwenye usanii wake au katika mashiko yake huko sehemu za Lindi. Alivyoenda kule ndio ikampata bahati mbaya kwamba ameanguka, sielewi kama alianguka nje au ndani au chooni, hapo sina uhakika. Kwa hiyo wakaja ndugu ambao waliokuwa wote wakamfadhili, wakamnyanyua, wakaelekea naye hospitali. Akarudi, walivyoona hali inaendelea kuwa mbaya, si mzuri, wakaamua wamlete kwa mtoto wa marehemu hapa Mkuranga. Walipofika hapa na kumuacha, kwa hakika tunachosikitisha na kusikitishwa kwamba amefika hata kauli hatukuipata. Amefika mtu ambaye ni mtu tu, akifunua jicho mara moja amefumba, hakuna mtu aliyopata kauli yake mpaka leo anaondoka asubuhi. Mwenyezi Mungu anamchukua safari isiyorudi. Kwa hakika hatukupata kauli yake. Kwa hiyo tunasikitika sisi ndugu wa marehemu, tunasikitishwa sana tena sana, lakini Mwenyezi Mungu amesema kwamba sisi tunampenda, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayempenda zaidi. Kwa hiyo hadi ikitimia haina nini, haina ukwepeo kwa yoyote.
Taarifa za kwamba mlimpeleka hospitalini na mlivyotoka hospitalini akaja hapa nyumbani, hizo ziko vipi? Zikoje?
Alipelekwa hospitali kwa awamu ya kwanza akapimwa, akaambiwa kwamba presha kwa hapa alivyorudi, akapata dawa za presha, akaja alivyotumia tukaona hali inaendelea vile vile, akapelekwa tena juu hospitali kwenda kule, akaambiwa kwamba presha imefanya nini, imeshuka, lakini imetoka kisukari. Kwa hiyo alipopata dawa hizo kurudi, kwa hiyo kwa hakika jana alipoanza kutumia mpaka leo, basi Mwenyezi Mungu amemchukua.
Hapa nyumbani aliletwa jana ama aliletwa leo?
Kwenda kutoka kwa Lindi. Kutoka kwa Lindi sijui kama sielewi kama aliletwa Jumatatu au Jumaa ngapi, mimi napata kama wiki hivi.
Kipindi cha uhai wake alikuwa anapenda kuzungumza vitu gani pindi alipokuwa akikutana na wewe?
Kipindi alichokuwa na uhai wake, kwa hakika namshukuru sana, tulikuwa tumeishi vizuri. Unaona shughuli yake ambayo ndio yangu, yangu ndio yake, katika matendo ya uzima na raha na hata shida tulikuwa tunashirikiana. Shangazi yake alikuwa anamjali wakati wowote, akimkuta shangazi yake anaumwa, basi yeye yupo tayari kuja kumwangalia shangazi yake na kuhudumiana kwa hali ya mali mpaka Mwenyezi Mungu anapitisha ile yake, aweza kama shughuli tunafanya shughuli inaisha kwa amani na raha.
Kipindi cha uhai wake marehemu mzee Jengua alicheza filamu nyingi sana, na filamu nyingi zimekuwa zikimuonesha ni mkali, ni kama mtu katili kwenye filamu zake. Tunataka kujua maisha ambayo alikuwa akiishi na nyinyi yanalingana na kwenye filamu ama ni ya tofauti, na kama ya tofauti ilikuwa ni ya aina gani?
Kwenye filamu sielewi mimi matumbi bwana. Naona kule kama ni mfano kikazi, mtu akiwa kazini ni kazi, unaelewa? Na akiwa nyumbani nyumbani. Kwa hiyo akiwa nyumbani alikuwa mtu mkarimu na mlezi wa watoto, alikuwa na vijana wenzie, kwa wazee, hata watoto. Kwa hiyo tulikuwa naye karibu sana, tulikuwa mpenzi sana, tulikuwa tunaishi naye vizuri sana.
Ukiwa kama dada wa marehemu, tunataka utuambie mzee Jengua mpaka anafariki ameacha watoto wangapi? Ameacha wake wangapi?
Mpaka anafariki, kwa mke wa kwanza alizaa watoto wawili, Bakari na Cheka. Akaja kuoa mke wa pili, akaacha watoto wawili, Farida na Mwajabu. Unaona? Katika pita nipite akapata mtoto mwingine nani Shabani. Toka Shabani akaja nani huyu Fatuma. Akaoa mke mwingine Dodoma, ambaye mtoto yuko kwa mtoto mmoja naye wa kiume. Unaona?
Kwa mke aliyokuwa naye sasa hivi mpaka anamfia kaacha mtoto mmoja wa kike.
Okay, taarifa ya ratiba ya msiba iko vipi?
Ratiba ya msiba kwamba leo tuko hapa, kila kitu kitafanyika hapa. Kesho mazishi yatakufanyika kwao Mburahati. Kwenye saa 4 mwili wa marehemu unaondoka Mburahati kwenda kulala.
Tunataka kujua pia wasanii wameshirikiana na nyinyi kivipi katika kipindi hiki cha matatizo, yani wasanii wenzake.
Kwa hapo kwa hakika itakuwa na tatanishi kidogo, sitoweza kuelewa zaidi, sababu nilipopata taarifa ile kuja, nimekuja trip zangu mbili na mtu anatuacha. Kwa hiyo sielewi kama wameshirikiana vipi.
Okay. Neno moja kwa Watanzania, waambie kitu chochote Watanzania kwenye kipindi hiki kigumu ambacho nyinyi kama familia mnapitia.
Naambia Watanzania kwamba kitu ni imani na kushirikiana. Unaona? Ukiwa na imani basi nafahamu kwamba mtashirikiana na mtaishi vizuri.
Asante sana.
Asante. Na yule naona katika familia ya mke wa Jengua aliyekuwa naye.
Hizo pesa sisi tulikuwa na miradi yetu na zile tukaziingiza kuendeleza miradi yetu. Tukafungua ofisi nyingineyo. Kilichotokea tuliweka na siku tatu ofisi tumefungua hizi
Usiku kwa
kule kule huwa
Waende pale. Wangeenda kumwagia pale pembeni. Wewe unaenda kule nyuma.
Mkeka ushatandikwa pale tayari.
Nyungo ziko sehemu gani? Kwani humu hapa
Hizo pesa sisi tulikuwa na miradi yetu na zile tukaziingiza kuendeleza miradi yetu. Tukafungua ofisi nyingineyo. Kilichotokea tuliweka na siku tatu ofisi tumefungua hizi
Usiku kwa
kule kule huwa
Waende pale. Wangeenda kumwagia pale pembeni. Wewe unaenda kule nyuma.
Mkeka ushatandikwa pale tayari.